Wizara ya Afya imeshikilia kuwa mikutano ya hadhara imepigwa marufuku, huku ikionya wale wanaokwenda kinyume na sheria hiyo kuwa watachukuliwa hatua. Hata hivyo, ni wazi kuwa wanasiasa wametia masikio yao pamba, kwani katika wiki zilizopita wengi wameonekana wakifanya mikutano pasi na kujali janga la Corona.
Kama njia moja ya kudhibiti msambao wa virusi vya Corona, serikali ilipiga marufuku mikutano na mikusanyiko ya watu wengi. Hii leo Wizara ya Afya kwa mara nyingine tena ikisema hili halijabadilika.
We want to say in the strongest terms that the prohibition on public gatherings, social gatherings, is still in place. It has not been relaxed.
Hata hivyo, picha hizi zinaonyesha kuwa mikutano ya kisiasa imerejea kwa kishindo baada ya wanasiasa kuwa likizoni kufuatia mkurupuko wa maambukizi ya Corona. Mikutano zaidi ikitarajiwa huku siasa za mwaka wa 2022 na pia BBI zikishika kasi. Hata hivyo, la kuvunja moyo ni kuwa viongozi wakuu serikalini wanaonekana kuwa mstari wa mbele katika ukiukaji wa maagizo yaliyotolewa na Wizara ya Afya kupunguza kusambaa kwa virusi vya Corona.
Those who are doing this kind of gatherings are doing it against the regulations that have been put in place, and they also risk action being taken against them for flouting these regulations.
Wananchi nao wanaohudhuria mikutano hii pia wakionekana kutovaa maski na kutangamana pasi na kujali hatari wanayojitia pamoja na familia zao. La kushangaza zaidi ni je, kwa nini maafisa wa polisi hawajaonekana wakiwatawanya viongozi hao pamoja na wafuasi wao kama hapo awali, na kuwa yeyote aliyepatikana akivunja sheria hizo aliwekwa karantini kwa siku 14? Huenda ikawa Wakenya wengi wamerejelea hali ya kawaida baada ya idadi ya maambukizi yanayoripotiwa kupungua na kuashiria kuwa taifa limefanikiwa kushinda vita dhidi ya Corona. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, Nairobi.